Katika kituo cha kurekebisha waraibu wa dawa za kulevya cha Reach Out Mombasa, nakutana na Naima Said, mwanamke mwenye umri wa makamo anayejishughulisha na kazi zake kwa bidii. Naima alikuwa na uraibu wa dawa za kulevya na sasa amepona. Anafanya kazi kama mwelimishaji rika na mhudumu wa mapokezi. Baada ya kuondokana na uraibu, anakabiliwa na maradhi mengine ya hepatitis B ambayo amepambana nayo kwa miaka 6 sasa.
Nilikuwa sina appetite ya kula, joints zinaniuma, nasikia abnormal pain, mambo ya tumbo inaniuma sana. Wakati nilikuwa nakunywa methadone kwanza, kwa methadone therapy, nikaamua niende nikamwone daktari niweze kujifahamu zaidi, na ndipo hapo nilipopimwa na nikaelezewa kuwa niko na hepatitis B.
Naima aliambukizwa virusi vya hepatitis B bila kujua alipokuwa akijihusisha na ukahaba ili kupata fedha za heroin.
Njia ya kwanza ilikuwa ni hiyo kujidunga, kwa sababu tunatumia maji ambayo si masafi, sindano sio safi, tunachafua damu. Alafu kitu cha pili pia, kwa kuwa mimi ni mwanamke, sikuwa na namna ya kutafuta njia yangu ya kupata mihadarati ila kwenda kuuza ngono. Sasa kuna wale wengine ambao hawataki kutumia kinga.
Hepatitis ni ugonjwa unaosababisha uvimbe wa ini na unaweza kuupata kwa virusi vya kuambukiza na vyanzo vingine visivyo vya kuambukiza. Ugonjwa huu unachangia matatizo mengine ya kiafya kama vile saratani ya ini.
Inasambazwa na kitendo cha ngono, inasambazwa na damu, blood and blood products. Inaweza kusambazwa na wale ambao wana shida ya matumizi ya dawa ya mihadharati, ambao wanajidunga sindano ambayo imetumiwa na mtu ambaye tayari ako na hepatitis B, halafu hiyo sindano sasa inatumiwa na mtu mwingine. Yule mtu mwingine atakuwa na riski ya kukamata hepatitis B. Na njia ya mwisho ni mother to child, mama kwa mtoto wake.
Shirika la Afya Duniani WHO limeutenga ugonjwa huo katika makundi matano ya hepatitis: A, B, C, D na E. Takriban watu milioni 354 duniani wanaishi na hepatitis B au C, huku upimaji na matibabu yakiwa magumu kupatikana kwa wingi.
Kuanzia sasa kuendelea mbele, hawa watu ambao wanadili na afya nyanjani, CHP, hili ni swala moja ambalo wataweza kulihamasisha jamii waweze kuchukua hatua ya kuweza kupimwa, waweze kuchukua hatua ya kuweza kufuatilia baada ya kupima.
Ingawa hepatitis A na B zinaweza kuzuilika kwa chanjo zinazotolewa kwa watoto wachanga, upatikanaji wa chanjo hizo bado ni changamoto, hasa katika hospitali za umma.
Katika miaka kama 15 20 zilizopita, hiyo chanjo imekuwa mojawapo ya chanjo zile za watoto wachanga, ile childhood vaccinations. Pengine ambao hawakupata hiyo chanjo katika utoto wao, pia wanaweza kujipatia. Ni series ya chanjo tatu ambazo inapatiwa na inaweza kukinga mtu asipate hepatitis B.